Ni nini hatuna? Na Sifuna tunaogopa nini? 2027 hii tunaogopa nini? 2027 tunaogopa nini? Unajua, I come from a circumcising community. Nikisema hivyo ndugu zangu Wajaluo wanaanza kushtuka. Sisi wakati mwanaume umekuwa circumcised, hakuna kitu ingine na kutisha. Si hii maneno yote tunaongea, tunaongea, tunaongea. Mimi nafika pahali Sifuna, mimi naona hata sisi tuweke agenda kwa meza. Tuweke option kwa meza kwa mambo ya 2027. Mnakubaliana na sisi? Mnakubaliana na sisi? Huyu Sifuna akiwa huko ndani, Babu Owino akiwa ndani, Oundo akiwa ndani, Caleb Amisi akiwa ndani, Kibagendi akiwa ndani. Alafu mnasema nini mwisho? Vile mumesikia, naitwa Wanami Wamboka kutoka Bumula. Tumekuja hapa kucelebrate mambo ya walimu. Tunatambua ile kazi mnafanya. Tuko na nyinyi. Tunajua zile shida mnapitia. Kwanza ni washukuru kuchagua kiongozi shupavu. Huyu jamaa anaitwa Edwin Sifuna. Walimu wa Nairobi, ile mambo mmefanyia Kenya jambo la maana sana ni Edwin Sifuna. Can you imagine Kenya hii kama haingekuwa na Edwin Sifuna? Sasa tumshukuru sana. Pili, unajua mimi hata watu wakiumia mimi siumii sana. Kwa sababu mimi ni mtu ya baba. Mimi sikupigia hii serikali kura. Mimi ni mtu wa nani? Tukiwa na huyu Sifuna. Kwa sababu wengine wetu tuliona haya maneno yanafanyika, tuliona kitambo sana. And someone must speak about these things. If you want to kill a country, play with the education system of that country. It surprises me, as it should to everyone, that this country prioritizes housing more than education. That this government prioritizes housing over healthcare. It surprises me. Lakini hiyo maneno yote iko kwa mikono yenu. Nyinyi ndio mnafunza kila mtu. Ukiona engineer, ukiona wakili, ukiona ni nani, ni walimu. Ile kitu imemshinda tu ni hii maneno ya uongozi. Ikifika hapo sijui mnachanganyika wapi walimu. We speak because we are accountable. Sisi tumechaguliwa because we love our country. When things are going wrong, we must speak and speak and say things are going wrong. Vile tunaongea saa hii, ile mchanganyiko maalum iko kwa education system ya Kenya, hata Mungu mwenyewe hawezi elewa. It is difficult. Hata hii kitu mnaitwa CBC, mwalimu haelewi. Mzazi haelewi, serikali haielewi. Alafu wewe una expect mwanafunzi aelewe CBC. Kama ni mambo Mbotela angesema, je, huu ni ungwana? Sasa ni nyinyi walimu. It is incumbent on you as teachers, shape your destiny. Wanasiasa watakuja na mambo kumdanganya mambo mingi sana. You are in trouble. You can, hebu mniambie, third term inakuja mwisho. Hakuna capitation imepelekwa kwa shule. Hakuna capitation. Lakini wakati wanataka pesa ya ile system ina run SHA, 104 billion inapatikana. Wakati kanisa inatakana kujengwa State House, pesa inafanya nini? Inapatikana. Lakini tukikuja kwa pesa ya capitation kupelekwa kwa shule, hiyo pesa hakuna. Sisi tukiwa huko bunge, wale wenzetu tuko hapa, we are with you. Na hatutaenda namna hii, sisi tutasimama na nyinyi. Hiyo mambo yote mnasema, mambo ya JSS, mambo ya JSS, hiyo yote sisi tuko na nyinyi na tutasimama na nyinyi. Na sisi pia sasa penye mefika, mmetuona hapa, hii timu inaitwa Kenya Moja. Sio rahisi. It is not easy to be Senator Sifuna in this country. Ile mishale inatoka kona zote, sio rahisi. Lazima pia nyinyi msimame na seneta wenyu, msimame na kiongozi wenyu wakati shida inaanza kwenda. Na mimi nikiangalia huyu Sifuna, Yaani ninajiuliza ni nini sisi hatuna? Caleb, what don't we have, Babu Owino? Ni nini hatuna? Na Sifuna tunaogopa nini? 2027 hii tunaogopa nini? 2027 tunaogopa nini? Unajua, I come from a circumcising community. Nikisema hivyo ndugu zangu Wajaluo wanaanza kushtuka. Sisi wakati mwanaume umekuwa circumcised, hakuna kitu ingine na kutisha. Si hii maneno yote tunaongea, tunaongea, tunaongea. Mimi nafika pahali Sifuna, mimi naona hata sisi tuweke agenda kwa meza. Tuweke option kwa meza kwa mambo ya 2027. Mnakubaliana na sisi? Mnakubaliana na sisi? Huyu Sifuna akiwa huko ndani, Babu Owino akiwa ndani, Oundo akiwa ndani, Caleb Amisi akiwa ndani, Kibagendi akiwa ndani. Alafu mnasema nini mwisho?
Walimu wa God is good and all the time. Asante sana ndugu yangu Edwin Sifuna, who is also my Secretary General, na niwashukuru walimu kwa kutupa nafasi hii for us to share a meal. Today is an important day, especially to the architects who mold the young people that end up becoming the leaders of this country. We appreciate teachers for the sacrifices they make, for what they have done to bring out the various professionals that we have in our communities. Nimesikia kila mtu hapa akisema shule ile alisoma. Pia mimi nilifundishwa na walimu. Nilisoma shule ya St. Mary's Mosocho kule Kisii. After hiyo nikaenda kwa the only school on the equator, inaitwa the Maseno School. After hapo nilijipata tena nimeenda Maseno University, na kule Maseno University nilisomea kazi ya kuwa mwalimu, na mimi ni mwalimu wa Kiingereza na literature. So I'm one of you and I'm happy to be here today. My brother Sifuna, just to remind you that in Kenya, the biggest professional community ni profession ya walimu. Umesikia kwamba walimu ndio watu ambao wameajiriwa wengi kabisa, lakini tena tuko na watu ambao wamehitimu 500,000 ambao hawajapata kazi kama walimu. Na kwa hivyo ndio sababu unapata wakati IEBC inatafuta watu wa kuajiri kama presiding officers or even deputy presiding officers, watu ambao wanachukuliwa haswa ni walimu, sivyo? Kwa hivyo leo hapa umekutana na a majority of the presiding officers in the year 2027. Kitu ningependa kusema, teachers are some of the severely overworked Kenyans and grossly underpaid. Yet, we were lied to and hoodwinked as a country by an individual that when he gets to power, he will try and ensure their welfare is taken care of. He, however, got the opportunity and aggressively attacked the pay slip of these very people. Sivyo? Wangapi hapa wameumia na zile taxes ambazo zimekuwa imposed? Na ni wangapi hapa wanaumia na ile SHA ambayo inakatwa kwa payslip? Na ndio sababu mimi ndugu yangu Sifuna, because this government is oppressing teachers, is oppressing everyone else in this country, and particularly the employed people who have so many dependents. Mimi wakati party leader wangu aliingia kushikana mkono na this government, I call it an unfortunate government. Mimi ndugu yangu, mambo ya broad-based government, sababu raia wanaumia, mimi sipo. Na mimi niko kwa ile mrengo ambayo inasema William Ruto na vifaranga wake wote waende nyumbani. Sivyo? Wangapi wanasema one term? Wangapi wanasema one term? Sitaki kuongeza kupita hapo.
Mwenyezi Mungu awabariki. Allow us to dash for the next meeting. Asante, tusiharibu mkutano tafadhali.
Wapi makofi ya Kibagendi?